Hello, hello my good people. Yo, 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 how are you guys? I hope mko fiti sana. Leo ni Sunday na I hope mshaenda kanisa na mkatoka kama mimi, like me. Nishaenda na nikatoka jamani. Okay, so welcome back again to this channel. It's yet another video. If you're new here, I will beg you to just subscribe to this channel and also like the video. Turn on the notification bell for more videos. If you're a returning subscriber, thank you so, so much for the support. And if you're new subscriber, welcome and feel at home, guys. Yo, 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 manze. Guys, ile support mnanipea tu ni Mungu tu anajua, ni God. Tumetoka far na tunaenda mbali. So guys, thank you, thank you so, so much. This is another day to celebrate, another day to thank God. And yeah, kwa zile mambo ametufanyia. And so guys, niliwaambia kwa hii channel ni mambo tu na positivity, good, good vibes and all that. Kama we ni hater, uko na mambo zako, just stay away from this channel because this is not your place, this is not your zone. So guys, wacha tuingie kwa video yetu ya leo. So guys, mnajua that Obish after weekly show ilikuwa terminated, aliintroduce another show by the name Zabe. Akaleta new character pale ambaye anaitwa Katelo and he's a very talented guy. Katelo amekuwa ni talented tu. Yeah. And watu wengine walimkubali vizuri, walimkaribisha vizuri, wengine walikuwa like, oh, sijui nini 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 nini. But by this time najua what happened na weekly show. Dem wa Facebook alishawaambia kwa ile ka video alikuwa anafanya na yeah, na watu wakamkubali, but today ni siku ya kucelebrate tu. By the way, Zabe imekuwa ikifanya fiti sana na pia Umbea on the other side, by the way, inafanya fiti. Kitu iko ni tuendelee kuwa support right now. Imagine in 3 days, less than 2 days, Zabe ilikuwa ishapita 100K views. Right now it's 3 days and iko over 100, iko 132K views, and that is a celebration to us. That is another time to celebrate and to thank God because as Team Positivity tumejikaza all through, tumesimama na Obinna kwa everything yenye imemkumba, tumekuwa na yeye tukimcomfort, tukimu encourage and God amefanya. God amejibu maombi zetu. Wenye tulikuwa tunaona like relationship yao na Dem wa Facebook itadidimia or itaharibika, naye God nani alituambia, "You guys umejitolea kumsupport na mimi sitawafail." So mambo hii inaendelea poa, inasonga fiti sana. Pia ukiangalia Umbea another side iko sawa. Dem wa Facebook kazi yake anafanya tu visawasawa, Obinna visawasawa. We are happy. Najua mahali Obinna ako ana feel fiti sana. Imagine, yeah, inafanya poa sana sana sana. Anajua itafika ile rate pia weekly show ilikuwa imefika. Na hata pia hiyo Umbea si ati inafanya vibaya. You guys, chenye tunafaa kufanya tuanze kujikaza. Tunajua ile kitu ilikuwa imehappen hapo nyuma. Pia ilikuwa imeanza kuleta mambo kwa hizi ma brands zao, but shetani hakufaulu. Bado tunazidi kusonga mbele kwa kuna wale watu watakangi kuona these people wakiwa wakishine anymore, wanataka tu warudi chini, yani upate, yeah. So at least Zabe at 132K views in 3 days and we are happy. Yeah, and we are happy. Wale watu walikuwa wanaomba warudi chini watachoka tu cause pale imefika sasa. Kwanza ile time alikuwa wamepart wako wamepart ways, walikuwa wameamua kuweka maisha yao private. Watu walikuwa washaamini that, oh, hao washakosana, kwa hakuna hata any dalili, any sign ya kurudiana tena. So hey, hii time wamereunite kwa event ya Kabugi hapo sasa ndo watu wa mahaters walilipuka kichwa, sijui nini nini, walisema yo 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 yo. Unajua kuna wenye walikuwa wanaambiwa watu mambo iko chini ya maji, wanasema watu ni kutupima, wanatupima, washakosana, ni vile hawataki kuja kuturevealia kwa public that they are not together. But yo, kumbe walikuwa pamoja, walikuwa na meet, walikuwa wanaongea, walikuwa wanafanya kila kitu pamoja. But kwa event ya Kabugi ndo kila mtu sasa alikuja kujua, yo, kumbe it was true that these people were still in communication, they were still in love and hakuna kitu ili happen katikati yao. So juzi Dem wa Facebook na Wilbroda akasema that sisi tuko sawa, hata sahii tukitaka kuanzisha any new show, any new project, tuko sawa, we are good to go. So guys, that tells you that haters, mambo yenu yenye mlikuwa mnawapangia watu haikufaulu. Right now Shows zao zinafanya poa sana and tunaendelea kuwa support. So guys, tell me what you think down in the comment section. Subscribe, like, share and comment. Let's meet on our next video. Bye.